Mbali na hayo ni kwamba kiongozi wa upinzani Raila Odinga amekashifu hatua inayodaiwa na serikali ya Kenya Kwanza kuongeza ushuru kwa Wakenya wanaopata mishahara kutoka shilingi 5,000. Akihutubia wanahabari, Raila alisema kuwa hatua hiyo haijashauriwa na itaathiri vibaya Wakenya walio katika msingi wa piramidi ya kifedha. Kiongozi huyo wa Azimio alidokeza kuwa mishahara ya Wakenya hutumika zaidi kulipa ushuru na mikopo, huku akitaja kuwa mishahara hiyo haijaongezwa katika miaka 5 iliyopita. Raila sasa ameagiza wabunge wa upinzani kuwasilisha mapendekezo ambayo yatasaidia kuongeza mapato ya ndani bungeni ili kupunguza gharama ya maisha.
The finance bill prepared by the Kenya Kwanza regime, spelling out how they want to raise money in the 2023-2024 financial year, is a piece of punishment that Kenyans should be deeply concerned about. We wish to make it clear from the outset that as a party, we will try our best to ensure that this anti-people budget is not passed by the National Assembly. In the event that Kenya Kwanza uses its hired majority and passes the bill as it is, we want the people of Kenya to understand that it is Kenya Kwanza's bill. It is the Kenya Kwanza's budget. It will be a Kenya Kwanza strangling Kenyans. We will instruct our members of parliament to have nothing to do with it.